Na katika taarifa inayofungamana na hiyo ni kwamba naibu rais Profesa Kithure Kindiki amelitaka eneo la Mlima Kenya kuacha siasa za ghasia za uharibifu kama ilivyoshuhudiwa wakati wa maandamano ya Sabasaba na yale ya Juni 25. Kindiki amesema kwamba eneo hilo halijakuwa na tabia hizo hapo awali na kamwe haitaruhusiwa kukithiri kwa mara nyingine. Alisema hayo akiwa huko Murang'a. Baadaye huko Muhoroni alisisitiza haja ya kuunganisha taifa. Ibrahim Karanja anaarifu kwa kina.
Kutoka kwa naibu rais Profesa Kithure Kindiki na viongozi wengine vigogo wa Kenya Kwanza katika eneo la Kenol, kaunti ya Murang'a, kulikuwa ni katika juhudi za kuendelea kulivutia tena eneo jumla la Mlima Kenya kuunga mkono utawala wa Rais William Ruto, hasa wakati huu ambapo eneo hilo ndilo lenye upinzani mkali dhidi ya serikali.
Watu wa Central, mimi nawaomba kwa heshima, hata kama tuko na siasa mrengo huu mrengo ule, mimi nawaomba kwa heshima, hiyo siasa yetu tuifanye kwa njia ya amani. Iwe ni siasa ya kushindana na ajenda ya kusaidia wananchi. Tushindane ni nani ako na ajenda bora zaidi ya mwingine ya kufanya kazi ya maendeleo.
Wale ambao wanapigana na empowerment program watupee program mbadala, si ndio? Lakini usipigane na mambo yenye inasaidia wananchi.
Kuna watu wanazunguka wakisema hakuna kazi inafanywa. Wakiwa kwa maredio hawawezi jua ile kazi inafanywa. Wakuje mashinani waone ka.
Ni hapa ambapo walilirai eneo hili kuepukana na siasa za vurugu na migawanyiko, wakirejelea hasara kubwa iliyoshuhudiwa katika maandamano ya juzi kama matokeo ya siasa potovu.
Kwa hivyo hii siasa ya fujo na vita, jameni, tuache. Mimi sijasema sisi zote tuelewane. Ule anataka kusimama asimame, na wengine tusimame, lakini mambo ya fujo, that one will not allow.
Hii serikali iko mamlaka saa hii ni nyinyi watu ya Murang'a mlichagua. Ni nyinyi ama sio nyinyi? Ugali mmepikwa imewekwa kwa meza, muambiwe muache ama mukule.
Si hayo tu, kauli za hapa pia zilionekana kumpigia upatu Kindiki pia kwa wadhifa wake wa unaibu rais, viongozi wakidai kwamba kama Rais Ruto anavyostahili muhula wa pili, yaani two term, Kindiki vile vile avikwe taji sawia.
Umesema Bete ni two term, William Ruto two term, Wamaua three term. Mbona mimi mmeniacha nje? Hata mimi.
Karibu sana, Your Excellency.
Kutoka hapa naibu rais alifululiza moja kwa moja hadi huko Muhoroni, kaunti ya Kisumu, ambapo siasa za umoja zilisheheni, hasa akimlimbikizia sifa kinara wa ODM Raila Odinga kwa ushirikiano na Rais William Ruto. Vilevile wakisisitiza umuhimu wa viongozi wanaochaguliwa kuwafanyia kazi kila mmoja. Wakizungumza kutoka eneo ambalo wanashuhudia upinzani mkali katika eneo hili, viongozi wa Kenya Kwanza wametumia hafla hii hapa Kenol kuonesha serikali ya William Ruto kama serikali inayotimiza ahadi zake. Badala yake pia wakishambulia upinzani kwa kusema kwamba wanazungumza na siasa za kugawanya watu na wala sio siasa za maendeleo. Ibrahim Karanja, NTV kutoka Kenol.